Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu mtazamaji, leo ni mara tatu nimekuja tena kumtembelea dada yetu anayeitwa Fathia. Bila shaka kwa wale ambao kwamba wameona video zangu kutoka mwanzo wataelewa ni kwa nini nimerudi tena kwa Fathia. Mara ya mwisho tulimletea Fathia 17,000 ambazo kwamba tuliweza kumchangia katika pesa ambayo kwamba ilikuwa anahitajia kwa matibabu yake ya kufanyiwa flashing katika kizazi chake. Ilikuwa anahitajia 45,000 na tukampatia 17,000, ikawa imebakia 25,000. Na leo tena nimerudi tena kwake Fathia kumfikishia amana mlionitumia. Japo maisha ni magumu, hali ni dhiki, lakini kila mmoja ametabaruki kwa kile kichache anachokipata akamganyia mwenzake. Nimekuja kumletea dadangu Fathia 15,000. Kwa maana hiyo itakuwa pesa yote aliyopata ni 32,000, na katika 45,000 itakuwa imebakia shilingi 13,000 ili kamilike pesa yake ya kimatibabu. Kwa maana hiyo hatutachoka na utatuia radhi, ewe mtazamaji, ewe mwenye kupenda kheri na kufanya ihsani. Tutaendelea kukuomba ya kuwa tuendelee kumchangia dada yetu Fathia ili pesa yake ikamilike na apate kwenda hospitali kufanyiwa matibabu Jumamosi, kwa sababu daktari ambao kwamba atamfanyia matibabu kwa hospitali yake yafanya kazi Jumamosi na Jumapili peke yake. Kwa hiyo bado hatujakata tamaa, na bila shaka hata kama tunawachosha tunaomba radhi na tunarudi kwenu wahisani na kuambia ya kuwa dada yetu Fathia bado anahitajia usaidizi wenu, na mlipokamilisha ni pakubwa zaidi, bali pia mlipobakisha ni padogo sana. Na matumaini yangu na yake ni kuwa tukiendelea kushirikiana tutakamilisha kabla hiyo Jumamosi, awe ashapata pesa kikamilifu na aende hospitali kimatibabu. Fikiria tu wewe mtazamaji, ingekuwa huyu ni dadako, ni anti yako, ni mamako, ni binti yako, ungefanya bidii kiasi gani ili aondoke katika msononeko kama huu na katika mtihani kama huu? Ni matarajio yangu ewe mtazamaji utaweza kumsaidia na kuendelea kumsaidia dada yetu Fathia akamilishe pesa iliyobakia 13,000 pekee. Hizi hapa nilizokuja nazo leo ni 15,000 kumkabidhi dada yetu Fathia, na natumai bila shaka atawapatia shukrani na atawaombea zaidi wale ambao kwamba wametoa. Naam, karibu.
Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nawashukuruni nyote mlionisaidia kunitolea mchango huu, Waislamu na wasiokuwa Waislamu. Mlichotoa kidogo, Mwenyezi Mungu awazidishie kila la kheri, na waombeni dua, alhamdulillahi alladhi binicmati tatimu salihati. Na waombeni mnizidishie kunichangia, imebakia 13,000 niweze kumalizia gharama ya sibitali, na Ijumaa nitaenda sibitali ili Jumamosi nianze matibabu. Na washukuruni nyote kwa msaada wenu. Mlipotoa padogo, basi Mwenyezi Mungu awasaidie kila la kheri. Jazakallahu khairikum.
Mashallah, mashallah. Wallahi huu ni mwezi wa kutoa, ni mwezi wa Ramadhan, na kweli hali za kila mmoja ziko ngumu zaidi. Skuli ndio hizi zimekaribia kufunguliwa na mambo yanayohitajika ni mengi, sikukuu ndo hii, lakini tu nitakuomba kile kichache unachopata mfikirie na mwenzako, na bila shaka 13,000, watu 13 wakitoa 1,000 moja ni 13,000, watu 26 wakitoa 500 500 ni 13,000. Nitakuomba usidharau kichache utakachochangia. Hujui ni kitu gani katika kheri itakuwa ni sababu ya wewe kufaulu duniani na akhera. Tusichoke kutoa na tuendelee kumsaidia dada yetu kukamilisha pesa iliyobakia ili apate kuendelea kimatibabu na apate kutibiwa biidhnillah. Na mwisho wa kuisha, mponyaji wa kweli ni Allah tabaraka wa taala. Kama tumekosa kumchangia kwa mapeni, tusikose kumchangia kwa kumwombea dua, afanyiwe matibabu na atibike na awe kama wanawake wengine na afurahike, awache kusononeka. Na sisi hatutachoka kuwaombea nyinyi kama vile nyinyi hamuchoki kutusaidia na kuchangia kwa kile kichache mnachopata. Tunaomba Allah tabaraka wa taala wabariki zaidi na wazidishie Mali yenu zaidi, na wahifadhi na kila shari na kila wenye shari, na wahifadhi na balaa za duniani na akhera, na wape furaha kama vile nyinyi mnakuwa sababu ya waja wake kufurahika. Allahumma amin ya rabbal alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.